Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trendi huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Hamisa mwana wa Mobetto, lakini na Juma Lokole JJ bana. Moja ya story ambazo zimetrendi sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusu gari aliyozawadiwa Hamisa Mobetto na mpenzi wake siku ya jana bana. Hamisa Mobetto kazawadiwa gari aina ya Range na aliposti katika ukurasa wake akathibitisha kabisa kwamba amezawadiwa gari hilo. Lakini moja ya mashabiki ambao walianza kubishana katika ukurasa huo wa Hamisa Mobetto ni wambea wenyewe ambao wameanza kubishana huko na kuanza kusema ya kwamba mmoja ya shabiki alikuja akasema, alikuwa anaitwa Lesson Zainabu, akasema kwamba umeona lenji lakini umeona lenji lakini, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akamjibu akasema ya kwamba Lesson, alimtag Lesson Zainabu, kila mwaka lenji hivi ile ya zamani alidanganya Insta liko wapi? Lesson hivi kila mwaka lenji hivi ile ya zamani alidanganya Insta liko wapi? Akaweka emoji za kucheka bana. Unaona bana, akaendelea kwa kusema kwamba kufeki tu na bado zipo mpaka leo, sio za siku moja. Una kodi unarudisha. Wenye lenji zao mpaka leo bado wanazo, sio za siku moja. Una kodi zeni unarudisha. Lakini Juma Lokole JJ alivyo screenshot yeye alikuja akaweka caption ya kwamba sijachangia kitu katika mada hiyo, ni wadau wa Mbeya wenyewe wanabishana. Sijachangia kitu katika mada hiyo, ni wadau wa Mbeya wenyewe wanabishana. Mdau kauliza ile renji alizozawadiwa hapo awali ilienda wapi? Ile renji aliyozawadiwa hapo awali ilienda wapi? Haya, mpeni majibu, kesho nakuja na mkanda kamili wa renji. Haya, mpeni majibu, kesho nakuja na mkanda kamili wa renji. Juma Lokole bana alikuja akaandika hivyo bana, ambao siku ya leo bana atakuja na mkanda mzima wa renji bana. Lakini Juma Lokole aliendelea kwa kusema ya kwamba basi mapovu watanimwagia mimi, basi mapovu watanimwagia mimi, akaweka emoji za kucheka. Wakati wa Mbeya wanauliza kwenye komenti huko kwa Hamisa Mobetto, akaweka emoji za kucheka kisha akaweka emoji za kukimbia. Basi mapovu watamwagia yeye Juma Lokole bana. Wakati wa Mbeya wanabishana huko kwenye peji ya Hamisa Mobetto. Lakini wadau na wenyewe walikuja kweli wakaanza kuweka komenti zao. Huyu hapa alikuja akasema ya kwamba hampendi yeye na mwanae, hampendi yeye na mwanawe, lakini kutwa kumuongelea awe kakodi liwe lake, si tunampenda yeye na mtoto wake. Mkome mbwa wewe, mkome mbwa wewe. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mwacheni Hamisa jamani, mwacheni Hamisa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Juma unateseka ukiwa wapi? Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hapo umefurahi kwanza, Hapo nimefurahi kwanza Dalia kukawa, hapo nimefurahi kwanza. Hii hapa alikuja akasema ya kwamba ila kuna kama kuna kaukweli vile, ila kama kuna kaukweli vile kabisa, ile nyingine iko wapi? Ila kama kuna kaukweli vile kabisa, ile nyingine iko wapi? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba tuletee mkanda, maana hata sisi tunauliza lile lenji lingine lipo wapi, lilienda wapi? Tuletee mkanda, maana hata sisi tunauliza lile lenji lilienda wapi? Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba alafu kuandika haujui eti una feki. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba, akaweka emoji za kucheka, akaanza kwamba na ya Wema pia na ya Nandy. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hoteli ya Wasafi sijui Wasafi Village iliishia wapi? Hoteli sijui ya Wasafi, Wasafi Village iliishia wapi? Laita show ya familia ya Dangote iliishia wapi? Akaweka alama ya kuuliza. Nyumba ya South Africa iliyomilikiwa na Diamond iliishia wapi? Mmefikia kwenye appointment za kupanga huko, Huko vinapoishia vya kwenu ndiko na vya kwake vinaishia. Juma JJ, eh?
Huko vinakoishia vya kwenu na vya kwake ndiko vinaishia, eh? Moja ya comment konki sana hii hapa, eh? Hoteli ya Wasafi, sijui Wasafi Village ilishia wapi? Laita show ya familia ya Dangote ilishia wapi? Nyumba ya South Africa iliyomilikiwa na Diamond ilishia wapi? Mmefikia kwenye apartment za kupanga, huko vinakoishia vya kwenu ndiko vya kwake huwa vinaishia. Huko vinakoishia vya kwenu na vya kwake huo huko huko ndio vinakoishia. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba si alipokonywa na akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Juma, kwa nini Hamisa alikuchukulia yule bwana wako why? Juma, kwa nini Hamisa alikuchukulia yule bwana wako why? Una makasiriko ya my sister? Why una makasiriko ya my sister? Lakini huyu hapa Dadeki, yeye anafanya yake, nyie matumbo ya kuhala yanawapata. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kurudi na kurudisha kakodi na wewe kama ni rahisi. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba wacheni na maisha ya Hamisa bana, wacheni na maisha ya Hamisa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba una makasiriko mpaka unaboa. Lenji limekukosesha usingizi. Una makasiriko mpaka unaboa. Lenji limekukosesha usingizi. Unateseka ukiwa wapi Juma? Lakini huyu hapa wivu Juma. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ni wivu tu, watakufa na maumivu moyoni. Tafuta hela au kadange na nyie kama ni rahisi. Chuki mbaya. Kumchukia mtu bila sababu, akaweka emoji za kupenga. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mbona kama mdada wa watu hana muda na nyie siku hizi hivi, lakini bado mnafosi bifu. Mbona kama mdada wa watu hana muda na nyie? Kwa nini? Kama vile mnafosi bifu. Lakini huyu hapa kunywa bia kreti na kuja kulipa. Kunywa bia kreti moja na kuja kulipa. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, hebu weka comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndio habari ya mjini.